Andika kutolewa katika laana ya miiba. Kutolewa katika laana ya miiba. Yesu alitukomboa katika laana ya Torati.
Ndiyo.
Torati ni sheria
Amen.
na sheria ni maagano, na maagano haya yapo kwenye familia, yapo kwenye nyumba, yapo kwenye ndoa.
Ndiyo. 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 Ndiyo.
Halo, kuna watu wengine wanaambiwa kabisa, hata ukitaka kuolewa usiolewe na mtu kabila nyingine.
Amen. Ni kweli.
Ni sheria ya ule ukoo, kwa lazima olewe na mtu tu wa kabila yake.
Ndiyo.
Sina maana kwamba watu walioana wa kabila moja kwamba haitakiwi.
Hapana.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Wakiwa wameokoka wanaweza kutoka katika nira hizo.
Ndiyo.
Sema amen.
Amen.
Lakini kuna laana ambazo zipo kama sheria na zimebeba vifungo katika familia, katika maisha ya wanadamu.
Ndiyo.
Lakini tunaona ya kwamba Yesu alifanyika laana ili sisi ile laana iondoke kwenye maisha yetu.
Ndiyo. Amen.
Yesu aliteswa mahali panaitwa fuvu la kichwa. Sema fuvu la kichwa.
Fuvu la kichwa.
Ngoja nishuke hapa unielewe.
Amen.
Yesu aliteswa mahali panapoitwa fuvu la kichwa. Hebu sema fuvu la kichwa.
Ndiyo. Fuvu la kichwa.
Na mahali pale paliitwa Goligota.
Ndiyo.
Paliitwa nini?
Goligota.
Paliitwa nini?
Goligota.
Goligota.
Amen.
Mahali pale kulikuwa na mafuvu ya vichwa vya watu.
Ndiyo.
Yaani Yesu aliteswa mahali ambapo mauaji yalikuwa yanafanyika.
Ndiyo.
Hapakuwa mahali patakatifu, palikuwa ni mahali pabaya, Goligota.
Ndiyo.
Tunasema Yesu alituokoa pale Goligota, lakini Goligota kulikuwa kubaya.
Amen.
Hivi wewe unaweza kukaa mahali ambapo kuna mafuvu ya vichwa yamekaa?
Hapana.
Tena mafuvu ya vichwa bora yangewekwa chini, mafuvu ya vichwa yamening'inizwa kwenye miti.
Ndiyo.
Yesu aliteswa juu ya mti. Sema amen.
Amen.
Watu wengi wanachanganya msalaba na mti.
Ndiyo.
Ule mti ulikuwa ni laana. Yesu alipotuokoa katika eneo hilo, tunapoadhimisha Pasaka, maana yake alitutoa katika miiba.
Amen. Amen. Ndiyo. Amen.
Yesu akavikwa taji ya miiba.
Ndiyo.
Alo, miiba.
Amen.
Wangapi wamekuchomwa na mwiba?
Amen.
Wangapi wamekuchomwa na mwiba?
Amen.
Nahisi mwiba ni zaidi ya sindano.
Kabisa.
Ijapokuwa wachawi na wenyewe wanatumia sindano kama mwiba wa kumwangamiza mtu. Kuna watu wakilala usiku anaota anachomwa sindano.
Ndiyo.
Anachomwa sindano mkononi, kifuani, miguuni, anachomwa sindano.
Kweli.
Halo, na wako watu wanaoambukizwa hata magonjwa kupitia ndoto, anachomwa sindano fulani na baadaye anakutwa na ugonjwa wa aina fulani ambao ni mbaya.
Amen. Ndiyo. Ndiyo.
Ni kwa nini? Kwa sababu katika ulimwengu wa roho shetani anachofanya anaiga.
Ndiyo.
Anaiga.
Ndiyo.
Lakini pia hutumia miiba.
Ndiyo.
Halo, nasema miiba yote iondoke kwako kwa jina la Yesu Kristo.
Amen. Iondolewe kwa jina la Yesu.
Sema amen kubwa. Sema tena, nageuza kibao.
Amen. Ninageuza kibao.
Miiba yao iwapate wenyewe.
Miiba yao iwapate wenyewe.
Iwapate wenyewe.
Iwapate wenyewe.
Natoa kila mwiba kwenye mwili wangu.
Ninatoa kila mwiba kwenye mwili wangu.
Ninautoa kwa jina la Yesu.
Ninautoa kwa jina la Yesu.
Ninautoa mwiba wa kansa, mwiba wa presha, mwiba wa sikoseli, mwiba wa kisukari, mwiba wa moyo, mwiba kwenye kizazi.
Ninautoa mwiba wa kansa, mwiba wa presha, mwiba wa sickle cell, mwiba wa kisukari, mwiba wa moyo, mwiba kwenye kizazi.
Ninautoa kwa jina la Yesu.
Ninautoa kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Emalizia pale, Ndio.
Ninamalizia. Mjumbe wa shetani ili anipige, nisije nikajivuna kupita kiasi.
Mjumbe wa shetani. Kumbe mjumbe wa shetani anaitwa mwiba.
Amen.
Hiyo ndio point. Kama ulikuwa unaandika, andika hiyo. Mjumbe wa shetani anaitwa mwiba.
Ndio.
Watu kila wakilala anaona tu sura ya mama fulani, sura ya baba fulani, ndio kila siku anamnyonga.
Ndio. Ndio.
Ananyongwa tu, ananyongwa tu, ananyongwa tu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sema wewe.
Amen.
Kuna mawili.
Ndio.
Ukiona sura ya mtu inakunyonga unayemfahamu, kuna mangapi?
Ndio. Mawili.
Aidha namba moja ni mchawi kweli yule ule muona, au namba mbili anatumika kichawi,
Ndio. Amen. Ndio.
hajijui lakini anatumika kichawi. Kwa hiyo wanachukua sura yako.
Ndio.
Na mahali pengine ambapo wachawi wanachukua sura za watu sana,
Ndio. Amen.
hapa ngoja nishuke.
Amina.
Mahali ambapo wachawi wanachukua sura za watu sana ni kwenye misiba.
Ndio. Kweli.
Kwenye nini?
Misiba.
Watu wanaiba sura, sio wanaiba sura.
Kabisa.
Unaangalia mtu anachukia kabisa, yaani ule msiba bwana, ulikuwa msiba gani ule? Ule msiba ulikuwa ufai, nini shida? Walitunyima kuaga. Sasa unajiuliza, wewe unaagaje? Unaagaje mtu ambaye atakwambia hivi?
Eti.
Unaagaje? Unaagaje? Hebu mwenzako, unaagaje ambaye mtu akufanyii hivi?
Unaagaje mtu ambaye atakufanyia hivi?
Mtu anasikitika, yaani sijaaga, yaani sijaaga. Kumbe ni wachawi.
Kabisa.
Bado wachawi.
Ndio.
Wanapenda kuangalia hivi, wanachukua uso, wanachukua uso wa marehemu. Kumbe ni rafiki yako.
Kweli.
Kumbe ni jirani yako.
Ndio.
Alipokuja kwenye msiba akachukua uso wa ndugu yako. Wewe kwenye unaona unasema ni ndugu yako amekutokea, kumbe sio ndugu yako, ni mchawi.
Ndio. Ndio.
Nasema kila wachawi wanachukua sura za watu marehemu wateketee kwa jina la Yesu.
Wateketezwe wote kwa jina la Yesu.
Sema sura yangu haitachukuliwa.
Sura yangu haitachukuliwa.
Sema sura yangu haitachukuliwa.
Sura yangu haitachukuliwa.
Sema sura yangu haitachukuliwa.
Sura yangu haitachukuliwa.
Ninamimina damu ya Yesu.
Ninamimina damu ya Yesu.
Sema amen.
Amen.
Sema amen. Ndio maana wakati mwingine nakuombea kwa kuwekea mikono ya kwamba sura yako isichukuliwe kwa jina la Yesu.
Amen. Ndio. Amina.
Kuna wakati mwingine nakupaka mafuta usoni ili sura yako isichukuliwe kwa jina la Yesu.
Ndio. Amen.
Sema haitachukuliwa kwa jina la Yesu.
Haitachukuliwa kwa jina la Yesu.
Sema amen.
Amen.
Sema sura yangu haitatumika kwenye uharibifu.
Sura yangu haitatumika kwenye uharibifu.
Sema sura yangu haitatumika kwenye uharibifu.
Sura yangu haitatumika kwenye uharibifu.
Kama uko tayari isitumike, ruka juu, sema haitatumika.
Haitatumika.
Ruka juu, sema haitatumika.
Haitatumika kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Sura ya watoto wangu haitatumika.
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 Ruka juu, sema haitatumika.
Haitatumika.
Sema amen.
Amen.
Usiseme sina watoto, una watoto wengi sana.
Kabisa.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Hata kama una mayai ya kizazi ni watoto wao.
Ni kweli.
Hujasema amina kubwa wewe.
Amen.
Sema haitatumika sura yangu.
Haitatumika sura yangu.
Ruka juu, sema haitatumika sura yangu.
Haitatumika sura yangu.
Chapie Yesu makofi na vigelegele. Uko hoi, uko hai.
Niko hai.
Uko hoi, uko hai.
Niko hai.
Kama uko hai, punga mkono wako namna hii.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Ukiona mtu amenuna, hama hapo.
Kabisa.
Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Wangapi wamesikia?
Amina.
Amia mahali mtu alipochangamka. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Mithali 26 mstari wa 9 nisome pale.
Ninasoma kitabu cha Mithali 26 mstari wa 9 kwa jina la Yesu Kristo.
Ndio.
Kama mwiba uingiao katika mkono wa mlevi.
Rudia, rudia, rudia.
Ninarudia kwa jina la Yesu. Kama mwiba uingiao katika mkono wa mlevi.
Hem, subiri kwanza.
Amen.
Mwiba unaingia kwenye mkono wa mlevi.
Ndiyo.
Mwiba ule ni chuma ulete. Mwiba ule ni uharibifu.
Ndiyo.
Mwiba ule ni nguvu ya giza.
Amen.
Ule mwiba unaingia kwenye mkono wa mlevi.
Ndiyo.
Ukiambiwa acha pombe, amina hela yangu. Kwa nini mtu ananiambia acha pombe? Tunataka roho ya chuma ulete isiwe kwenye maisha yako.
Amen.
Tunataka ufunguliwe.
Ndio.
Kusiwe na mwiba.
Ndio.
Halo?
Amen.
Unaona, kumbe anasa zinatumika kuwa mwiba.
Kabisa.
Biblia inasema, Yesu akasema kuna aina nne za mbegu.
Ndio.
Kuna mbegu za mpanzi aliyekuwa anapanda.
Amen.
Zingine zilianguka kando ya njia.
Ndio.
Watu wakazikanyaga. Zingine zikaanguka kwenye mwamba.
Ndio.
Hazikuota kwa sababu hazina mizizi. Lakini zingine zilianguka kwenye miiba. Sema miiba.
Miiba.
Ukisoma Biblia utaona kwamba miiba ilikuwa ni shughuli na anasa za maisha.
Ndio.
Sema shughuli za kidunia na anasa za maisha zikawa miiba.
Shughuli za kidunia na anasa za maisha Zikawa miiba.
Sema zikawa miiba.
Zikawa miiba.
Wasiivishe lolote. Ndivyo ilivyoandikwa, wasiivishe lolote.
Lolote.
Maana yake ni nini?
Ndio.
Maana yake ni kwamba ile miiba ndio chuma ulete lenyewe.
Amen.
Mtu anakuwa anafanya vitu vya hovyo.
Ndio.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Ngoja nikusaidie.
Nisaidie.
Pesa za watu wengi sana hazitumiki kwenye mambo ya msingi.
Ndio.
Halo?
Amen.
Kwenye mambo ya hazitumiki.
Ndio.
Usifikiri watu wanatafutaga tu hela ya school fees. Ni uongo.
Ni kweli.
Watu wanatafutaga hela ya ada. Usifikiri watu wako busy wanatafuta tu ada.
Kabisa.
Sio ada, kuna vitu vingi ambavyo sio vya msingi.
Kweli.
Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Ndio maana
Ndio.
kuna tabia au kuna msemo unaosema shika fedha tujue tabia yako.
Kweli kweli.
Maanake mtu anaposhika fedha utajua tabia yake kwa namna gani? Ataanza kufanya vitu ambavyo sio vile ulivyokuwa unafikiria kwamba yeye anatakiwa kufanya jambo fulani la msingi, kumbe hakuna.
Ndio.
Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Hata hizi sikukuu tulizo nazo, watu wengi wanaona hizi sikukuu ni kama kweli kabisa za Kikristo au za kidini, sikukuu kabisa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini ukiangalia watu hata wanaposherehekea katika sikukuu hizi, sio lengo la wao kutafakari na kurudi machoni pa Mungu wao au machoni pa Yesu.
Amen. Ndio.
Ni anasa tu.
Kabisa.
Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Ile anasa ni miiba.
Ndio.
Ile anasa ni miiba.
Ndio.
Na ile miiba hutumiwa na mjumbe wa shetani.
Kabisa.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Kabla Yesu hajafanyika kuwa kichwa katika maisha yako, aliwekewa taji ya miiba ili kukuondolea kila miiba ya matatizo juu ya maisha yako.
Ndio. Amen.
Sema amen kubwa.
Amen.
Sema amen kubwa.
Amen.
Kuna kutafuta maisha na masumbufu ya maisha.
Ndio.
Rudia nilichosema.
Kuna kutafuta maisha na masumbufu ya maisha.
Wanaotafuta maisha ni wachache, ila walio na masumbufu ya maisha ni wengi.
Ndio. Kweli.
Maana yake nini? Kama unatafuta maisha, huwezi kuacha kumtafuta, huwezi kutafuta maisha bila kuwa na Yesu.
Ndio. Amen.
Kama unatafuta maisha, huwezi kutafuta maisha bila kuwa na Mungu aliye hai.
Amen.
Yeyote anayetafuta maisha katika usahihi, lazima atafute yule kwanza aliyempa uzima.
Ndio. Amen.
Atafute kwanza yule aliyempa roho.
Kweli.
Anapumua.
Ndio.
Huyo ndo anatafuta maisha. Ukiona mtu anasema anatafuta maisha, anakosa hata muda wa kuabudu.
Amen. Kweli.
Mtu anatafuta maisha, anakosa hata muda wa kwenda madhabahuni. Mtu anatafuta maisha, yaani hana nafasi.
Ndio.
Ukimwambia nini anasema natafuta maisha. Sio maisha yale, ni masumbufu ya maisha.
Ndio. Kweli. Kabisa.
Na wanashangaa mshahara unaingia, magonjwa yanaongezeka.
Kweli.
Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Ananunua gari jipya, anapata nao ajali.
Ndio.
Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Ni kwa nini? Yale yanaitwa masumbufu.
Ndio.
Sema nakataa masumbufu kwa jina.
Ninakataa Masumbufu kwa jina la Yesu.
Sema nakataa masumbufu kwa jina la Yesu.
Nakataa masumbufu kwa jina la Yesu.
Kuna wengine mpaka wanaitwa masumbuko. Hautaitwa masumbuko kwa jina la Yesu.
Amen.
Sema amen kubwa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Biblia inasema taji ya miiba itaondolewa kwako.
Ndio.
Lakini ile miiba inayozungumziwa ni majaribu. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema kila jaribu lililo la miiba linaondoka maishani mwako.
Kila jaribu lililo la miiba linaondoka maishani mwangu.
Linaondoka maishani mwako.
Linaondoka maishani mwangu.
Linaondoka maishani mwako.
Linaondoka maishani mwangu.
Linaondoka maishani mwako.
Linaondoka maishani Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Leo hii ninafukuza kila miiba kwenye maisha yangu.
Leo hii ninafukuza kila miiba kwenye maisha yangu.
Ninaiondoa kila miiba kwenye maisha yangu.
Ninaiondoa kila miiba kwenye maisha yangu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Hem, tusome Hesabu 33 mstari wa 55. Nisome pale. Hesabu sura ya 33 mstari wa 55.
Lakini kama hamtaki
Lakini kama hamtaki
kuwafukuza wenyeji wa nchi.
Sikiliza, sema wenyeji wa nchi.
Wenyeji wa nchi.
Sema wenyeji wa nchi.
Wenyeji wa nchi.
Alo.
Amen.
Alo.
Amen.
Alo.
Amen.
Alo.
Amen.
Hujawahi kusikia mtu anasema ameenda mahali fulani hajawaona wenyeji? Hujawahi kusikia neno?
Nilishasikia.
Hujawahi kusikia neno?
Nilishasikia.
Maana yake ni nini? Hajapatana na miungu ya kwao. Hajaonana na nani? Na wenyeji. Maana yake hajapatana na ile miungu.
Ndio.
Ameanza tu kufungua duka. Hajaongea na wenyeji.
Na wenyeji.
Wampe
Maelekezo.
I say, hata kama hujui wenyeji, ninakupa mwenyeji Yesu Kristo. Ninakupa mwenyeji Yesu Kristo.
Amen. Ninampokea kwa jina la Yesu.
Ninakupa mwenyeji Yesu Kristo.
Nampokea kwa jina la Yesu.
Ninakupa mwenyeji Yesu Kristo.
Ninampokea kwa jina la Yesu.
Sema amen.
Amen.
Endelea kuomba, endelea kusoma pale.
Watoke mbele yenu,
Watoke mbele yenu.
ndipo hao ambao mtakaowasaza watakuwa kama sindano.
Mtakao wasaza Watakuwa kama sindano. Wale ambao mtawasaza, yani hamtawaondoa, watakuwa kama sindano.
Ndio. Machoni mwenu.
Machoni. Hivi umewahi kuchukua sindano ukachoma kwenye macho? Umewahi?
Hapana.
Umewahi?
Hapana.
Unaweza thubutu?
Hapana.
Ukachukua sindano ukaweka machoni? Unaweza thubutu?
Hapana.
Si atakuwa maumivu ya namna gani? Na sijui itakuwaje. Yaani wachawi wamefananishwa na sindano inayochoma kwenye macho.
Ndio.
Maana yake ni nini? Kila unachokitazama kinapofushwa.
Ndio.
Kila unachokifanya kinaharibiwa.
Ndio.
Leo narudisha mashambulizi kwao.
Narudisha kwa jina la Yesu.
Kila unaotuma sindano ya kupofusha mafanikio yako, ninapofusha wao kwa jina la Yesu Kristo.
Wapofushwe kwa jina la Yesu.
Endelea pale kusoma.
Na kama miiba ubavuni mwenu.
Na kama miiba ubavuni.
Nao Amen.
Subiri kwanza. Halo.
Amen.
Halo.
Amen.
Weka free.
Ndio.
Halo. Halo. Halo.
Amen.
Kama miiba ubavuni Unafahamu?
Mwenu.
Biblia inasema mke alitoka ubavuni.
Ndio.
Ubavu unawakilisha ndoa. Angalia watu wanavyoteseka kwenye eneo la ndoa.
Ndio.
Miiba iko kwenye nini?
Kwenye ndoa.
Kwenye nini?
Kwenye ndoa.
Walipendana wenyewe, walitongozana wenyewe, wakaambiana sweetie sweetie, honey honey, chocolate chocolate, sing body sing body sing body.
Ndio. Kweli. Kabisa.
Lakini wao wenyewe miiba ipo pale ubavuni.
Ndio.
Nasema natoa hiyo miiba kwenye ndoa yako kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Natoa hiyo miiba kwenye ndoa yako kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Sema wewe.
Amen.
Hiyo ni mbinu ya shetani.
Kabisa.
Shetani hataki watu kupendana. Hata ndani ya kanisa hawataki.
Kweli. Sema Baba.
Mashetani hayataki hata wewe uone unamsikiliza kuwa.
Ndio. Kabisa.
Unampenda kuwa.
Ndio.
Ile ni miiba. Lakini hiyo miiba itarudi kuzimu Endelea pale.
Nao watawasumbua.
Watawasumbua. Mimi nasema hiyo miiba haitakusumbua tena.
Amen.
Nasema hiyo miiba haitakusumbua tena.
Amina.
Hiyo ndoa haitakusumbua tena. Hiyo biashara haitakutesa tena.
Amen.
Hiyo kazi hautaonewa tena.
Amina.
Afya yako itaimarika kwa jina la Yesu.
Amen.
Watoto wako wanakwenda kufunguliwa kwa jina la Yesu.
Wafunguliwe kwa jina la Yesu.
Kila mwiba kwenye mwili wako umetoka kwa jina la Yesu.
Ondolewa kwa jina la Yesu.
Hayo maumivu yametoka kwa jina la Yesu.
Tolewa kwa jina la Yesu.
Mikosi yao imetolewa kwa jina la Yesu.
Itolewe kwa jina la Yesu.
Roho za wenyeji zimeteketezwa kwa jina la Yesu.
Ziteketezwe kwa jina la Yesu.
Sema amen kubwa.
Amen.
Twende tumalizie Timotheo pale. Endelea. Umemaliza?
Sijamaliza.
55, eh?
Katika hiyo nchi ambao mwakaa. Ndio nimemaliza.
Katika hiyo nchi mnayo, katika hiyo nchi mnayo, katika nchi hiyo mnayo.
Kaa. Kaa. Kaa.
Hebu mchapie Yesu makofi na vigelegele. Sema amen kubwa.
Amen.
Sema amen kubwa.
Amen.
Sema amen kubwa.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yesu ni mwaminifu.
Amina.
Yesu ni mwaminifu.
Amen.
Yesu ni mwaminifu.
Amen.
Aliwekewa taji ya miiba ili wewe uwe na taji ya uzima.
Ndiyo.
Ili wewe uwe na taji ya uzima.
Amina. Amen.
Tumalizie Yakobo sura ya kwanza mstari wa 12 pale. Yakobo sura ya kwanza mstari wa 12, alafu tutaingia kwenye maombi. Sema amen kubwa.
Amen.
Mateso yako yamefika mwisho.
Amina.
Maonezi ulio nayo yamefika mwisho.
Amen.
Sema amen kubwa.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Nisome pale.
Ninasoma kitabu cha Yakobo sura ya kwanza mstari wa 12 kwa jina la Yesu.
Nisomee hapo eh.
Heri mtu astahimilie majaribu,
Heri mtu astahimilie majaribu,
kwa sababu akiisha kukubaliwa ataipokea taji ya uzima.
Akisha kukubaliwa ataipokea taji ya uzima. Hapo hapo Yakobo ukisoma sura ya kwanza mstari ule wa 4 anasema furahieni mnapoingia katika majaribu.
Ndiyo.
Bwana Yesu atukuzwe. Maana utapokea taji ya uzima. Sema amen kubwa. Sema amen kubwa.
Amen.
Ngoja nikupe hii siri.
Ndiyo.
Mtu yote ambaye hajaokoka, mtu yote ambaye hajaamua kumfuata Yesu, hana majaribu.
Ndiyo.
Anayatolea. Hana
Majaribu.
hana Kama hana hela, kama hana hela anaiba.
Majaribu.
Halo?
Amen.
Ni binti mzuri, anatafuta hela hapati, anatafuta kazi hapewi kazi, anauza mwili wake, anaendesha Range Rover.
Ndiyo. Ndiyo. Kweli.
Ni kwa nini? Asiyeokoka hana majaribu, ana majibu ya maisha yake.
Kweli.
Ila aliyeokoka na majaribu, kwa sababu anataka vitu vya haki.
Ndiyo.
Haujanielewa anachosema hapa. Anatafuta kitu cha haki, anatafuta kitu cha haki.
Ndiyo. Amen.
Sema amen.
Amen.
Anatafuta kazi, hata kazi anayoitafuta, anatafuta kazi ambayo hawauzi hata bia, lakini anataka kupika tu chakula, ugali maini, viazi maharage.
Ndiyo. Ndiyo.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Akiambiwa kauze bia, anaacha kazi, ana majaribu.
Ndiyo.
Sio kama umenielewa sawa sawa, sio kama umenielewa sawa sawa.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Jaribu ulio nalo, hujaenda kwa mganga, umekaa tu kwenye maombi, unaamini Yesu atakufungua.
Ndiyo. Ndiyo. Kabisa.
Na ngoja nikwambie leo, upo ushindi kwako unaotokea.
Amen. Ninapokea ushindi.
Zipo baraka zinazotokea kwako, yapo mema yanayotokea kwako.
Ninapokea baraka kwa jina. Ninapokea mema.
Hilo jaribu unakwenda kushinda.
Amen.
Nasema hilo jaribu unakwenda kushinda. Hilo jaribu unakwenda kushinda.
Amen. Napokea kushinda.
Jaribu la uchumi unakwenda kushinda.
Ninapokea kushinda.
Jaribu la afya unakwenda kushinda.
Ninapokea kushinda.
Jaribu la ndoa unakwenda kushinda.
Napokea kushinda.
Jaribu la watoto unakwenda kushinda.
Ninapokea kushinda.
Ruka juu, sema ninashinda kila jaribu kwa jina la Yesu.
Ninashinda kila jaribu kwenye maisha yangu.
Ruka juu, sema nashinda kila jaribu kwenye maisha yangu.
Ninashinda kila jaribu kwenye maisha yangu.
Sema kila miiba ninaitoa.
Kila miiba ninaitoa.
Kila miiba
Kila
Taji ya miiba ili tupokee uponyaji, ili tupokee uzima. Ninafuta kabisa kila laana ya miiba iondoke kwa jina la Yesu Kristo. Kutolewa katika laana ya miiba iondoke katika maisha yako. Yesu anakutetea sasa, Yesu anakufungua sasa. Toa, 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 toa kila miiba, kila miiba iliyowekwa kwenye maisha yako, kila miiba, kila miiba iliyowekwa kwenye kazi yako,